Mimi nataka kuongelea hii mambo ya kama tuko na shetani wa kwa kushika vijana wetu. Shetani tuko naye, na shetani mkubwa ni ile ako Ikulu, na huyo ndo shetani anashika vijana wetu akiua, sababu huwezi kuwa baba wa nyumba na watoto wako wanapotea na hujui mahali watoto wameenda, akili yake itakuwa mbaya. Ya pili, ati kama Raila na Uhuru na Ruto wameungana kuna unity. Unity gani kama vijana wetu hawapatikani? Hii ni ujinga ya hali ya juu. Watu wawili watatu wanakaa chini, ati wanakuja wapangie milioni ya watu kando. Sisi wa Kenya ndio tuko na ujinga, na kuna mtu atakuja kusupport ati kuna unity. Unity iko kwako kama kuko sawa, lakini hao watu watatu wa unity yao ni kukula wewe mwenye uko hapo chini umekaa hapa. Utoe pesa, watajirisha watoto wao waende wakae huko ng'ambo. Wewe watoto wao sasa wako US Christmas, wewe uko hapo kwa mawe umekaa hapa na unasema kuna unity. Mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amechelewa kutuambia mahali hiyo building iko. Sasa tungekuwa tumeshafika hapa. Wawili watatu wakikufa, lakini hao wengine watolewe, iko sawa. Lakini tutaanza na State House. Hao vijana wanafichwa huko State House ndio tusijue mahali wako. Wako tu hapo State House nyuma hapo, wanafichwa huko. So Ruto ndiye anaficha hao vijana huko State House. Na siku itafika Ruto atarudi hapa atuambie anataka kura zetu. Sisi kama vijana tukuwa wa kwanza kumtandika mawe arudi nyumbani. Nitakuwa wa kwanza hata pia mimi kupiga Ruto mawe. Sababu mimi siogopi kamera. Kama wewe unaogopa kamera, endelea kuogopa kamera. Shida ni moja. Shida yenye tuko nayo hii nchi, shida yenye tuko nayo kwa hii nchi ni hawa wanasiasa watatu wenye wanaungana kutaka kutuumiza sisi vijana. Tuachane na hao wanasiasa watatu, tushikane kama vijana, wasee, wamama, tutoke tukatae hao watu wanasiasa watatu, na hii nchi yetu itasonga mbele. Asante sana Bwana Spika.